Mwanadamu anapitia kwenye hali tano wakati roho yake inatoka. Kisha mwishoni nitakuja kuambia alamati, alama ambazo ukimuona nazo mtu unajua huyu mtu sasa haponi. Zimeelezewa alama hizo na Bwana Mtume Muhammad. Ukiwa unauguza, ukiwa una ndugu yako unaye nyumbani au hospitalini, ukimuona na alama hizo unajua huyu mtu hapa sasa hatunaye. Alama hizo zimeelezwa. Jambo la kwanza, kabla ya mwanadamu hajatolewa roho yake, siku yake inakuwa ya kawaida sana. Yani hata kama mwanadamu angekuwa anajua kwamba baadaye unakufa, there is no escaping from death. Hakuna mwanadamu anayeweza kuepuka kifo, hakuna. Mwanadamu ataamka asubuhi, siku yake itakuwa ya kawaida sana. Atakwenda kazini, atakunywa chai, atakula, atafurahi na wenzie. Na kama ulikuwa na mgonjwa, siku hiyo mgonjwa atakula sana. Na kama ulikuwa na mgonjwa, mgonjwa siku hiyo ataongea sana. Kama ilikuwa hajala wiki tatu, atakwambia jamani, leo nahitaji maini. Nasema alhamdulillah, mgonjwa wetu jamani, sasa anapata nafuu. Ndiyo umauti, ile sakaratul mauti ndiyo inavyokuja hivyo hali yake. Na kama kuna baadhi ya watu wako waliowahi kuuguza hiyo hali huwa inatokea, mgonjwa anakuwa hali hapendi kula, lakini iko siku mgonjwa anakuwa anaagiza chakula, jamani nileteni chakula. Nasema alhamdulillah, mgonjwa wetu sasa anapata nafuu, mnampelekea chakula. Mgonjwa atakula, mtaongea naye, mtacheka naye, pengine mkiondoka tu yule mgonjwa hali yake inabadilika, yule mgonjwa anafariki. Sasa mwanadamu kabla ya kufikwa na umauti, siku yake inakuwa ya kawaida, anajiona hayupo kwenye hali yoyote ya dalili ya kufa. Hakuna mtu anayejihisi hivyo, hakuna.